Mtazamaji wangu wa Juhudi Digital Online TV, leo nipo katika kata ya Nkuhungu, mtaa wa Mnyakongo, ambapo mafuriko yameweza kutokea takribani siku tatu mfululizo kufuatia mvua ambayo imenyesha, na mitaa mbalimbali imeweza kuathirika katika maeneo hayo, ikiwepo mtaa wa Mbwanga pamoja na mtaa wa Mnyakongo. Kama unavyoona nyuma yangu, watu wamelazimika kuhama makazi yao kwa ajili ya kuhofia mvua na madhara mbalimbali ikiwemo uharibifu wa mali umeweza kutokea. Hivyo nipende kukusihi mtazamaji wangu wa Juhudi Digital Online TV ili uweze kupata taarifa hii, endelea kufuatilia, kaa nami sambamba kupitia Juhudi Digital Online TV. Usiache kusubscribe, kulike, kushare, kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Juhudi Digital Online TV tumewafikia.
Kwa majina naitwa Baraka Mrisho, nipo kwenye mtaa huu wa Mkongo. Hii changamoto ambayo ilijitokeza hapa ni mvua ambayo ilianza saa 8 mpaka saa 11 alfajiri. Lakini kwamba kilichosababisha mpaka maji ya kutiririka hivi ni mtaro ambao uliojengwa hapa barabarani. Huu mtaro umejengwa lakini kwamba ni chini ya kiwango, kwa sababu kwanza kina chake ni kifupi, lakini cha pili kilichosababisha mpaka maji kutiririka huku kwamba kile ule mtaro walivyoujenga toka siku day one ambao walivyoujenga mpaka leo hii haujafanywa, yaani kwamba haujarekebishwa au kusafishwa niseme, kwa maana takataka nyingi sana zimejaa ndani ya mtaro, kuna kifusi kingi sana ndani ya mtaro kiasi kwamba nafikiri haya maji kwamba baada ya kuingia mle yalikosa nguvu ya kutiririka kwenda mbele, yakatafuta njia na hatimaye mpaka kutiririka huko sasa kwenye majumba ya watu. Ombi langu yani kwamba kwa serikali naomba kabisa kwamba kwenye huu mtaro waje waturekebishie tena, kwanza tuongezee kina kwenda kurudi kwenda chini, lakini cha pili watunyanyulie kidogo kwa juu, hasa upande huu ambao kwenye makazi ya watu. Naamini kabisa kwamba changamoto hii ya maji inaweza kaondoka kabisa.
Kwa jina naitwa Adam Senator, niko mitaa ya Mbwanga hapa. Bwana, haya mafuriko ni mwaka wa pili umezidi. Sasa hivi nimeshafika miaka 5 wakatengeneza mitaro. Hii mitaro iliyotengeneza sio sahihi. Mitaro haipeleki maji sehemu sahihi. Mitaro inakuja moja kwa moja inapeleka maji kwa wananchi. Kwa tunaomba serikali kama serikali iangalie hili swala. Tunapata matatizo kama haya. Sasa hivi hapa wote tumekuja hapa tunakusanya vitu tunatoa nje. Embu makazi ya watu yote haya. Ili eneo lote sisi wananchi tumekuja kubeba vitu vyetu tunavitoa nje kwa sababu mafuriko yameshazidi. Ni mvua mbili, haya zikiendelea mbeleni tutaishi wapi? Na hizi ni nyumba ni za kwetu sisi tumejenga. Haya, unapokimbilia unakimbilia wapi? Tunaomba msaada. Tunateseka, mazingira yanakuwa sio sahihi. Mitaro ilivyotengenezwa tukajua itatusaidia, itapeleka maji sehemu sahihi, lakini maji hayafiki sehemu sahihi. Maji yanaishia njiani na maji yaendelee. Mitaro yenyewe haisaidii chochote. Bora wangeacha mara ya kwanza, sisi tulikuwa tunaweza kuchimba vyovyote vimtaro vyetu tukaelekeza kwenye mabwawa, lakini sasa hivi maji hayafiki hata kwenye mabwawa, yanaishia ndani kwa watu. Haya, tunakimbia nyumba zetu, tunaenda kuishi wapi?
Kila mwaka hii changamoto inavyotokea ni serikali inaagiza watu wakandarasi wanakuja kujenga mitaro. Hakuna solution mpya ambayo imeshawahi kutafutwa kwa ajili ya kusaidia watu kupata solution mpya. Hapa kilichopo nachokiwaza tu ni namna gani ambavyo serikali inaweza ikaamua kutusaidia instead ya kwamba ile mitaro ijengewe iongezewe, labda kuna uwezekano ile eneo likapangiwa ratiba nyingine au likajengwa bwawa, watu wakahamishwa wakapata hata makazi mazuri kuliko kubaki hivi. Maana hii changamoto hapa, kuna familia zina watoto wadogo sana, kuna wamama. Sisi vijana tunapambana, tunatafuta, lakini kwa hii changamoto kwa ndugu zetu, mama zetu, watoto ambao wanakuwepo ni changamoto kubwa sana. Tunatamani sana ili serikali ifike, ifanye survey, itafute namna iweze kusaidia watu namna ya kuhama hapa, na ni sio changamoto ya mwaka mmoja, ni changamoto endelevu sana. Kwa namna hiyo inaweza ikasaidia watu kupangiwa majukumu mengine instead kuendelea kupata maafa ya namna hii. Kwa taarifa iliyopo, wenyeji wa muda mrefu hapa wanasema kwamba mara ilivyotokea serikali walikuja hapa wakasema watahamishwa kupelekwa kwenye eneo jingine, na wakaandikwa majina, baadhi majina yakatoka, baadhi hayakutoka, wakasema itatoka awamu nyingine. Lakini hata hiyo awamu ya majina ambayo yalitoka hawajawahi kuhamishwa. Unaona? Kwa hiyo unaona ni swala ambalo halijatiliwa mkazo, na hivi mwaka jana haikutokea, sasa hivi imetokea mwaka huu, labda inaweza ndio ikaja kuwa mkazo, lakini inaonekana kwamba halikutiliwa maanani kwa changamoto kwamba Halikuweza kujirudia mwaka jana, ila mwaka juzi ilivyotokea watu walikuja wakaandikwa majina, kutoka awamu ya kwanza wakasema na awamu ya pili inakuja, lakini hata wale wa awamu ya kwanza hawajawahi kuhama.
Kwa jina naitwa Mpendwa Abiudi. Kero yetu kubwa sana, yani huku tunaathirika na maji, yani mpaka tunaibiwa vitu, yani mpaka tunaibiwa vitu. Je, msaada utatoka wapi? Tuna watoto tunasomesha, kuna wazee wanatutegemea. Je, mtatufikiriaje sie? Muda wa saa 11 hivi na dakika 20 mimi nimepigiwa simu, yaani mpaka watu wanalia, hakuna sehemu ya kukimbilia. Jamani, mtusaidie, tutaenda wapi na familia yetu? Mtuangalie jamani.
Kwa majina naitwa Samuel Elia Salwa, ni mkazi wa eneo hili ambalo tumepata athari hii ya maji. Tatizo hili limekuwa la muda mrefu kidogo, kama miaka miwili mitatu hivi iliyopita lilitokea, wakaamua kutengenezea mtaro, lakini ule mtaro ulitengenezwa si katika viwango ambavyo vingetakiwa mtaro utengenezwe, ni mfupi. Kwa hiyo mwaka huu tu mvua imeanza hivi karibuni, leo ni nafikiri ni mvua ya tatu au ya nne, imetuletea athari hii. Wiki iliyopita kama juzi kupita jana, ulibomoka mtaro, maji yakawa yanapita. Nafikiri hali yenyewe halisi mnaiona. Sasa usiku wa leo mvua imezidi kuwa kubwa, kwa kweli hatukulala. Kwa mfano kama mimi na kurupuka na kuta mvua inanyesha, nikatoka nje kuangalia, nikakuta maji mengi kweli kweli, nikaanza kuhamisha familia yangu. Kwa kweli imetuathiri. Sasa serikali hebu iliangalie hili kwa kina, ili kwa ajili ya msaada zaidi.
Shida kubwa sana ni mkandarasi huyu aliyotengeneza pale mtaro akutengeneza jinsi inavyotakiwa. Ndio maana tumepata maafa haya kupitia, yani tumeathirika kiukweli. Maji yameingia katika nyumba za watu, mie mwenyewe mmojawapo, maji yameingia hapa kwenyewe, yani kiukweli sijui niende wapi na watoto wangu. Hapa kwenyewe naenda kazini, lakini naacha tu vyombo nimevitoa vipo nje. Mkandarasi ishu ametengeneza ule mtaro, yani ameutengeneza sivyo jinsi inavyotakiwa. Angeutengeneza vizuri tusingepata na maafa haya sisi wananchi. Kautengeneza mfupi sana, angeutengeneza kwa juu, nadhani na maafa haya tusingepata maji, maana ingekuwa inatiririka inaenda. Naomba serikali tusaidie kwa maafa haya yaliyotokea.
Mtazamaji wangu wa Juhudi Digital Online TV, kama ulivyoweza kuwasikia wananchi wa mtaa wa Mnyakongo, na kila mmoja wapo ameweza kueleza namna ambavyo ameathirika na mafuriko haya. Hivyo basi serikali iweze kuangalia kwa jicho la tatu kuweza kudhibiti hasa shida hii ambayo inakuwa inajitokeza tukielekea kipindi hiki cha mwisho wa mwaka, kwa sababu mvua ni nyingi sana. Basi nipende kukusihi usiache kusubscribe, kulike, kushare, kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Juhudi Digital Online TV tumewafikia.